Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki kwa kufika.
Amen.
Leo Bible study yetu tutafanyia hapa, lakini tufungue ibada, wengine watatukuta njiani.
Ndiyo.
Tushikane mikono kuonyesha umoja. Asante Bwana Yesu kwa wema na fadhili zako, tunakushukuru kwa kutulinda siku nzima leo na tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na ibada hii ya leo. Tunakushukuru kwa sababu utatenda, ni katika jina lako. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo tutakuwa na somo jipya la sauti ya Mungu au kuyatambua mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amina. Mungu huzungumza na watu kwa njia mbalimbali, lakini kama Mkristo ni lazima tutambue njia ambazo Mungu anazungumza na sisi na kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu kwetu.
Amen.
Kwa utangulizi ningetamani tusome Wakolosai 1 mstari wa 9,
Amen.
Amina.
nao nasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama tulivyosoma andiko letu Wakolosai 1:9, nadhani kila mmoja amesikia.
Amen.
Amen.
Kwa ni Bible study.
Amen.
Leo tuko kwa ajili ya kila mmoja achangie, aeleze anaelewa nini kuhusu sauti ya Mungu na mapenzi ya Mungu makamilifu.
Naomba niwe wa kwanza kuchangia.
Karibu, endelea.
Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tunavyofahamu maisha ya Mkristo yoyote, iwapo anaitwa Mkristo, moja kwa moja hayo maisha yamejaa maelekezo. Njia yake imejaa maelekezo, na maelekezo hayo ni mapenzi ya Mungu. Ni manake Mungu mwenyewe huzungumza na huyo mtu kwa namna tofauti tofauti, akimjaza maarifa, na hayo maarifa ndiyo mapenzi ya Mungu mwenyewe. Hivyo basi, kwa uelewa wangu, naona ni muhimu sana kwa Mkristo kutambua maarifa ya mapenzi ya Mungu katika maisha yako kama Mkristo. Asanteni.
Asante kwa mchangiaji wa kwanza. Tunashukuru kwa uchangiaji wako, lakini nina swali nataka tujiulize ili tuweze kuelewa somo vizuri. Haya maarifa ya mapenzi ya Mungu tunayatambuaje? Ni swali ambalo tunataka leo tujiulize. Kila mmoja huru kuchangia. Karibuni.
Mimi mchango wangu ni kwamba jambo lolote ambalo lina mapenzi ya Mungu siku zote halileti machukizo mbele za Mungu, badala yake limeambatana na baraka za Mungu.
Vizuri. Ni kweli kabisa. Sauti ya Mungu au mapenzi ya Mungu haiwezi kukupeleka fanya jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu. Hebu niwasimulie kisa hiki hapa. Kulikuwepo na dada mmoja
Mhm.
ambaye alitafuta kazi kwa muda mrefu sana.
Mhm.
Karibu Faraja.
Asante.
Tumepitia
Dokumenti zako tumekagua pia na vyeti vyako. Kwa hiyo tumeona vigezo vyote ambavyo tulikuwa tunavitaka unavyo, hivyo basi kazi utapata.
Asante sana bosi.
Yeah. Lakini kama unavyojua siku hizi kazi ni ngumu kupata, kila mtu ana mtu wake ambaye anampambania. Mimi nimeona nikusaidie wewe, lakini natamani kuna kitu unifanyie kama vile kurudisha fadhila kwangu kwa kile ambacho nimekufanyia.
Kivipi bosi?
Faraja. Yaani unajua Faraja wewe ni mrembo sana. Kwa hiyo hata huko umezunguka umekosa kazi, sijajua shida ilikuwa nini, lakini ujiongeze Faraja, wewe ni mtu mzima sasa. Kunafikiri kwa nini hujapata kazi?
Nafikiri ni mpango wa Mungu tu nimekosa bosi.
Kuna vitu vingine Faraja sio mpango wa Mungu. Pengine hata wewe nitakiwa unajiongeza. Kwa jiongeze. Hata vitabu vitakatifu vinasema jisaidie nami nitakusaidia. Nadhani umenielewa.
Hapana, bado sijakuelewa.
Nikuulize swali. Mtaani umekaa muda gani?
Miaka 5 sasa bosi.
Sasa fikiria miaka 5 huko mtaani. Umemaliza chuo na elimu yako, unahangaika kama wengine ambao kama sio wasomi bwana.
Hapana bosi, sitaweza.
Faraja, utaweza?
Unajua huyu dada aliamuaje?
Hebu tueleze.
Faraja, niangalie vizuri tena kwa makini. Sikiliza. Unaoona mtaani wamefanikiwa, mliosoma wote, wenye umri kama wako, unaoona wanaendesha magari, wanawake kama wewe, wana majumba, wana biashara zao, wanajiongeza. Kitaka usipangiwe mambo hapa town na uishi unavyotaka wewe, jiongeze, vinginevyo utaendelea kuhangaika. Kwanza ninachokwambia, jiongeze, jiongeze. Nimekupambania ili upate kazi, unakataa kazi. Kwa hivyo basi, chagua uendelee kuhangaika muda wa kutosha, ukae mtaani, aidha na wewe uwe ni mmojawapo wanawake ambao wanafanikiwa hapa mjini kwa kujiongeza.
Jambo hili halina baraka kabisa. Sidhani kama ni mapenzi ya Mungu kwangu. Sipo tayari kabisa. Sipo tayari kumkosea Mungu wangu.
Kwa kuwa jambo hilo lilikuwa ni chukizo mbele za Mungu, Faraja alitambua haya si mapenzi ya Mungu. Ehe, mchangiaji mwingine? Okay, karibu.
Kwa mjadala ambao tulikuwa tunaendelea nao, naomba na mimi nichangie jambo hapa kwamba Mungu hufunua jambo moja baada ya jingine, hatua kwa hatua.
Yes. Safi sana. Ngoja niwasimulie kisa kingine. Alikuwepo kijana mmoja ambaye alitaka kuanzisha huduma.
Oh.
Oh, yes.
Nafurahi sana baba kwa kunitia moyo.
Ndio.
Nafurahi pia kwa ushauri wako.
Okay.
Sambamba na hilo baba, natamani kushirikisha kitu kimoja.
Ndio. Karibu Yakobo.
Nataka nifungue huduma. Ndani yangu nasikia msukumo kabisa wa kufungua huduma.
Ni vizuri ambavyo umeniambia, lakini nataka nikuulize. Wewe ni mwanafunzi, utawezaje kumudu huduma na masomo?
Kwa kweli baba, hii sauti mimi ilinijia siku nikiwa mission, ndo nilisikia hii sauti ikizungumza na mimi kabla sijapanda madhabahuni. Mungu alizungumza na mimi kuhusu swala hili la kufungua huduma. Wakati Mungu anazungumza na mimi, naona niachane na hivyo vingine vyote.
Yakobo, kila jambo lina wakati wake na mambo ya kimungu naenda hatua kwa hatua.
Nadhani umefuatilia maisha ya Musa yalivyokuwa. Musa amezaliwa Misri, ameishi kwenye nyumba ya Farao, ingawa kusudi lake la kuzaliwa ilikuwa ni kuwaokoa wana wa Israeli. Akarudi, akatoka Misri akaenda kuishi kwa mkwewe Yethro miaka 40. Anatoka kwa mkwewe anaenda kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini kusudi la kuzaliwa kwa Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Nadhani umeona kipindi kirefu ambacho amechukua. Wewe umesikia wito juzi, wiki ya jana. Leo unataka uache shule uende ukafungue huduma. Umeyatamia maono yako muda gani?
Kuhusu kuiombea, kwa kweli sijaomba, lakini kwa kuwa nina uhakika kuwa ni Mungu alizungumza na mimi. Kwa hiyo moja kwa moja sina mashaka na hilo.
La jambo unataka kuwa nafasi. Nataka utulie, upate muda mzuri wa kumwomba. Kaa vizuri na Mungu. Mungu atakujulisha ni wakati gani. Mambo ya Mungu hatutakiwi kutumia akili, bali kwa kutumia Roho Mtakatifu anasema nini kuhusu hilo jambo. Ukisoma Mhubiri 3:1 inasema kila jambo kuna majira yake na kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. I think hapa umelielewa. Mambo ya Mungu yanaenda hatua kwa hatua. Kila jambo lina wakati wake. Acha usisikitike kwa nini kitatokea. Haya maneno ambayo yanazungumzwa ni ili tusiende kwa kukurupuka. Tuwe na muda, tuende kwa wakati, hatua kwa hatua, step by step, then ndio mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Aha.
Aha.
Lakini huenda Yakobo aliisikia sauti ya Mungu, lakini hakutambua wakati sahihi wa kutimiza wito wake.
Mm. Kweli kabisa.
Oh.
Kweli.
Jamani, giza limeingia.
Ni kweli muda umeenda.
Da, ni kweli kabisa, muda imeenda.
Natamani niwahi familia yangu, maana wananisubiri tangu tulipoanza, muda umeenda.
Ah, sawa sawa.
Kweli kabisa.
Natamani tuishie hapa, tukutane siku nyingine,
Ndio.
Mm.
tualike wenzetu, tuwe wengi zaidi.
Kweli.
Mungu awabariki sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Amina.
Tuombe. Enoki, karibu uombe.
Tuombe. Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Tulikuwa na muda mzuri wa Bible study, sasa tumefika mwisho. Ninaomba utubariki tunapotawanyika kwenda kila mahali, naomba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Mungu atubariki. Tuonane wakati mwingine siku kama ya leo.
Amen. Asante.